Kule. Kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi Wesley Koech amewaonya wafanyabiashara wa baa na pombe dhidi ya kutishia maisha ya machifu ambao wamejitolea kupigana na biashara ya pombe haramu katika kaunti hiyo. Koech alikuwa akitoa muktadha kwa machifu anayekabiliwa na kifungo cha miaka 15 jela na ambaye anakabiliwa na kifungo cha maisha baada ya mlanguzi wa pombe haramu aliyemkamata kufariki alipokuwa akikimbizwa katika hospitali ya rufaa. Alikuwa akizungumza wakati wa kongamano na maafisa wa usalama dhidi ya pombe haramu katika kaunti ya Tharaka Nithi katika uwanja wa DC mji wa Chuka.
Hatusaidii jamii yetu.
Wafanye watu wenye.
You see now where he's fighting 15 years na ameappeal, then tunasema afungwe for life. So unaona, in fact it takes heart for these chiefs to continue fighting alcohol when they know their colleague anapambana asifungwe for life, because that thing iko at an advanced stage. So we need to be candid and we need to assist each other. This man was not fighting for his own children, he was fighting for the community. And now he is being subjected to that.
My heart goes out to the chief who is serving a term in Kathwana. It is painful. It is painful, ODPP, because you may not be having any problem because you follow the law. It depends on how it was handled in terms of investigation and in terms of crime reporting. Now that we know about what the problem is all about, the biggest mistake we can do is letting that chief rot there in that prison. It is going to be in our conscience. We need to do something about it.